Another beautiful day, tumekutana kwenye IG Live. Leo ni siku ya Jumatano, au sio?
Yeah.
Tuliwamiss sana by the way guys.
Jumatano.
Last week IG Live haikuwepo kutokana na sababu ambazo pengine zipo nje ya uwezo wetu, na I hope tulienda sawa. Ingawa kama kwa wale wote ambao walimiss tusameane kidogo, au sio bwana? Sometimes kuna challenges zinatokea, inabidi tujaribu kuona namna gani pengine tunaweza tukaweka sawa mambo yaendelee. So tumerejea kwenye biashara yetu ya IG Live kama kawa.
Swadakta.
Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald.
Yes. Yeah, waga nikianzaga naanzaga na lugha, lugha nadhifu kabisa.
Lugha.
Lakini leo mimi nitaanza na kitu tofauti.
Lugha. Let's go.
IG iliyopita wiki iliyopita tukufanya IG Live, ndio eh? Hatukufanya, lakini ndugu yangu hapa alikuwa na vitu fulani ambavyo pengine mimi naomba leo nivitoe mbele yenu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo naomba mshuhudie nikiwa navitoa jioni ya leo katika show hii.
Acha ujinga basi.
Ukapata kupona kijana wangu.
Acha ujinga basi.
Mapepo anamsumbua. Najua umehangaika sana, familia inakutesa.
Watulie. Tulia basi.
Watoto wanne unalea. Kijana mdogo kabisa.
Oh, usipandishe mizuka yako hapa.
Namwombea kijana wangu, sio?
Anyways, karibuni tena kwenye IG Live ya leo siku ya Jumatano. Vibe la kutosha kama kawaida. Mimi na mdogo wangu Esco hapa tutaendelea kuwasha moto wa IG Live, show kubwa kabisa kutokea hapa SNS.
Yes.
As usual, acha tutoe shout out kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakishow love, especially wale walioweka comment zao kwenye IG Live iliyopita. Tunamaanisha wiki hii hapa alafu ile iliyopita, au sio? Let's go.
Yes, kama kawaida naomba nianze kusoma ambao wameachia maoni katika show iliyopita ya wiki hiyo.
Yeah.
Kwa kwanza kabisa namuona anaitwa David Tulinabo Baganda. Asante sana kwa maoni yako.
Big shout out.
Lakini pia Rehema Salim tumeona maoni yako, bila kusahau Bakari Bakari aka Sekamboni wa SNS, au sio?
Yeah.
Nimepatia leo eh? Lakini pia kuna Hadija Abdalla, Zabibu Nduimana, nimeona maoni yako, asante sana. Mutevas kutokea Mozambiki kama sijakosea, Mwanajuma O Mahondumla, asante kwa maoni yako.
Big shout out.
Sabrina 737 tumeona maoni yako. Kulusumu Mbega Kulu. Lakini pia tunaye mwingine anaitwa Amina Kawawa. Amina Kawawa tumeona maoni yako, asante sana. Fadhila Isa tumeona maoni yako, lakini pia Elimwanga Muna, Daisy Bankika, Catherine No, Lilian Jeremia, lakini pia Zahara Ramadhani, Sahumu Asumani, lakini pia Nicole kipenzi cha watu tumekuona.
Yeah. Big shout out.
Wa mwisho mwisho hapa kuna Karin, asante kwa maoni yako. Lakini pia Mohamed Idi ya, lakini pia namuona Asnati. Mbona anasemaje? Nimenuna hamjanitaja.
Afu snat wewe.
Asnati. Haya, lakini pia Jamila Omari, na nadhani nimesoma wote kama kawaida na sijaacha mtu, sina deni. Kwa hiyo kwa show hii achia maoni yako, wiki ijayo nitakusoma pia hapa hapa, tuone mchango wako, tunauthamini pia.
Hauna deni, au sio?
Sina deni.
Anyways, karibuni tena kwenye IG Live ya leo kama kawaida, ili uweze kusikika hapa ama kupewa shout out kupitia show hii IG Live, make sure kwamba unaacha comment yako hapo na unagonga like kwenye kila show kama hii ya leo. Gonga like alafu acha like yako and then sisi tutapita na comment yako. I mean, acha comment yako and then sisi tutapita nayo kama ilivyo kwenye IG Live ijayo. So IG ya leo bwana, kidogo tunataka iwe, tunajua sisi zote tunafanya burudani, lakini leo nataka iwe burudani zaidi kwa sababu kama umepita Instagram kuanzia Jumanne mpaka leo Jumatano kumechangamka sana. Yaani Instagram nzima ni wazee kasoro mimi na Esco.
Ya kweli sisi ni vijana. Unajua
Yaani huko kote wazee kasoro mimi na Esco tu.
mtandao wa Instagram waga unanishangaza sana. Wiki ile ilianza ile bottle challenge.
Bottle challenge, yeah.
Watu wanapiga mateke katika chupa zile, wanapiga vizibo vile kwa mateke.
Yeah, kufungua vizibo. Yeah.
Lakini tunaona wiki hii sasa imekuwa ni ya moto, watu vibabu kwelikweli huko, kina ajuza, unajua maajuza, wazee, kila mtu mzee huko mtandaoni jamani.
Maajuza, si ndio bwana? Sasa yeah, baada ya bottle challenge hii inaitwa Old Face Challenge au wengine wanaita kwa kifupi tu Face Challenge, kwa maana ya kwamba una edit sura yako inaonekana sura ya kizee. Unajua kama kijana wa kiume unajifanya babu, kama kijana wa kike unakuwa bibi.
Unakuwa babu.
Umeona bwana?
Bibi.
Kwa hiyo ndio kinachoendelea sana Instagram sasa hivi. Ukipita page za mastaa wengi wakubwa duniani kuanzia huko Marekani na sehemu zingine mbalimbali Tanzania, imetrend karibia social media yote, especially huko Instagram ndio imeshine sana. And by the way, Instagram ndio mtandao ambao umekuwa unaleta ubunifu mpya kila siku na huwezi ukahama Instagram kama ukiingia.
Yeah, unajua kuna bibi afu kuna ajuza Yaani baada ya bibi afu anakuja ajuza, mama yake bibi huyo.
Ajuza ni nani? Ajuza si ndo mzee sana? Ajuza. Mama yake bibi.
Mama yake bibi au mama yake babu.
Yeah.
Sasa kuna watu wameedit picha zao, wamekuwa so bibi, wamekuwa maajuza.
Ajuza. Do.
Umeona? Yani mtu amejiedit ukicheki, yani baada ya kuwa katika bibi amevuka ile hatua.
Yeah.
Mimi nawapongeza sana ambao wamejiedit na kuwa maajuza. Ogopa sana kuwa ajuza, bora uwe bibi.
Anyways, sisi bwana hatujataka mambo hayo, ndio maana hatujataka kuedit picha zetu tuweke hapa. Ila tutafikiria kidogo labda, maana sisi ndo vijana tuliobakia huko Instagram.
Yeah, kabisa.
Kwa kama sisi ndo vijana
Mimi yani unaona hizi nikizipiga zikiwa mvi zote zitakuwaje ndugu yangu? Hebu vuta picha.
utakuwa.
Sema bro kizeeka wewe.
Anyways guys, tutaangalia baadhi ya picha ambazo zimetrend sana leo social media, picha ambazo watu wamejiweka hizo sura za kizee, yeah? Old face challenge. Tutaanza na hii picha ya kwanza. By the way, nimecheka sana kuona. Hii ni picha ya huyu ni B Dozen kutoka Clouds FM kwenye show ya XXL.
Yeah.
Nadhani kwa wale wote wasikilizaji wazuri wa radio mtamfahamu, ni miongoni mwa watangazaji wakubwa kabisa kutokea hapa Tanzania, anaitwa B Dozen, au sio?
Mahiri.
Ama Hamis Mandi.
Amesmandi bwana. Sema Amesmandi kama babu, sio ajuza.
Unaionaje kwanza? Hii ya babu
Amesmandi babu, au kama Bushman hivi. Unajua Bushman wale, mabushman wale. Ila yeye ni babu si ajuza.
Sawa, kuna hii nyingine ya DJ Choka.
Choka pia babu.
Babu Aya. Sawa, kuna DJ Choka alafu Ben Pol. Sasa Ben Pol by the way kaposti yuko yeye na Steve R&B. Aisee, unaweza vinachekesha sana. Nadhani unaziona hizo picha hapo.
Sasa Steve amekuwa leo ajabu kweli kweli hapo ndugu yangu yani.
Lakini
Sema hawa bwana hawa ni wazee vijana.
yeah.
Ben Pol na mwenzie Steve ni wazee vijana.
Wamejiedit kisharobaro. Sema Beni kama mzee kabisa sasa.
Ya kweli ila sio ajuza. Kama Mkongo hivi, kama Mkongomani Ben Pol katika hii picha.
Beni kama mzee.
Au nyinyi mnamuonaje wenzangu?
I say noma sana. Sasa by the way nataka niangalie Annalisa kuna kitu alikiandika hapa baada ya Ben Pol kwamba yani alisema kwamba hivi hata kama ukiwa mzee ungekuwa mzee hivi ningeendelea kukupenda hivyo hivyo, umeona?
Kuhusu hii picha. Sema nimegundua kitu kimoja, unajua watu walikuwa wanakimbia uzee, lakini wiki hii basi uzee umekuwa na thamani ndugu yangu.
Yeah. Yeah, sure.
Yaani uzee umekuwa na thamani, hata wazee wenyewe kabisa kidogo nao wanahisi kwamba da, kumbe hata vijana wanatamani kuwa wazee.
Yeah.
Kumbe uzee una thamani eh?
Sawa, kuna hii picha ya Nchakali. Nchakali ni miongoni mwa Ruben aka Nchakali, mtangazaji lakini anafanya matangazo mengi sana kutoka hapa Tanzania.
Chaka Ruben. Watangazaji wazuri kabisa.
Kuna hii bwana ya Ommy Dimpoz, pose kwa pose.
Sasa tatizo hawa wazee yani matozi.
Wazee mabisho.
Watanashati yani, wazee watanashati.
Nice, Omi amepiga mvi kaa zote.
Mimi nilikuwa nimekaa nikawaza kitu kimoja ndugu yangu. Kwa mfano Harmorapa akijedit kuwa mzee, picha yake itakuwaje?
Sasa nataka Harmorapa mbona kuna picha ilisha trend sana.
Sija ya uzee.
Harmorapa ndo anaweza kusema kwa Yeah.
Sema anajua nini? Mimi nataka wiki hii na yeye afanye mambo. Unajua kidogo wiki hii imekuwa yani ya tofauti. Zile ndevu zile zilivyotengenezwa nini, yani nadhani hii app ni nzuri sana.
Yeah. Sure.
So naomba ndugu yangu Harmorapa tukuone wiki na wewe kwa sababu ndio ulianzishaga ujue. Yaani ni miongoni mwa watu ambao mapema kabisa walijizeesha, walizeeshwa eh.
Yeah. Yeah.
So nadhani walizeeshwa eh.
Walizeeshwa.
Harmorapa, hebu fanya kitu tuone, maybe unaweza kushinda katika hili nilio shindano.
Sawa, baada ya hiyo kuna hii hapa ya Rosary. Rosary ameonekana kama bibi moja. Huyu bibi by the way anaonekana hapa ni maarufu sana kwenye movie.
Kwenye movie.
Kwenye movie nyingi.
Kwani Siroza huyo mzee?
Sasa muonekano wake si wa kibibi hapa kaweka, lakini picha yake inavyoonekana amefanana na mzee mmoja.
Tu bibi.
Ni bibi moja anacheza maarufu sana, anacheza sana movie nyingi sana za Kichina.
Yeah, sema alivyozungumza tu bibi anavyoonekana hapa.
Yes, ndo bibi au ni bibi sio Rosary, yani Rosa bibi yani unaelewa bibi fulani vya amazing.
Yeah.
Anyways, sawa, hiyo ya Rosary.
Yeah.
Kuna hii ya Majizo, huyu ni mpenzi wake na Lulu.
Ila asa Majizo alivyokuwa kama kijibabu fulani kule Tanga kinaitwa Mzee Mwanchimba.
Aha. Mwanchimba.
Mwanchimba mzee mmoja hivi mvuvi anapenda sana kahawa. Ndivyo nikiangalia picha ya Majizo ilivyokaa kama Mzee Mwanchimba. Sasa mimi nawapa majina kuanzia hapo. Huyo Mzee Mwanchimba, Majizo, Mzee Mwanchimba.
Twende Mwanchimba. Mwanchimba Majizo huyu.
Majizo.
Majizo huyu ni mpenzi wake ama mchumba wa Lulu Michael, lakini vile vile ni mmiliki wa kituo cha EFM, mkurugenzi, au sio?
EFM. Yeah. Yes.
Sawa. Kuna hii hapa Chege Chigunda.
Chege bwana huyu Mwakilambe, Mzee Mwakilambe.
Mzee nani?
Mwakilambe.
Makiabe. Twende. Kuna Feti, DJ Feti.
Mame Swale.
Huyu ni ex staff wa Clouds FM.
Ehe.
Yeah.
Sasa Feti ni bibi Mame Swalehe.
Bibi Mame Swale.
Mame Swalehe.
Sawa, twende. DJ Choka tayari. Tukimaliza hapo bwana, kuna picha ya Alikiba. Ali bwana ise alimweti sana kwa akampatia sana. Hafanani na nani kwenye movie? Anafanana na nani hii picha?
Alikiba, unajua Alikiba akiwa ipo kawaida wanakuwa wanamcompare na Bushmeni. Akiwa kawaida kwamba pacha wake.
Yeah.
Unaona, lakini hapo
Yeah. Unampa jina gani sasa?
Huyu bwana huyu Mwaduga, mzee Mwaduga.
Mzee Mwaduga.
Alikiba mzee Mwaduga.
Sawa, kuna hii hapa ya Idris Sultani. By the way, Idris ni mjinga sana. Idris bwana, baada ya kuangalia picha ya Idris, ameposti mwaka anamzingua Billnass kwa sababu unajua watani wa jadi, watoto wa Kinondoni wanataniana sana.
Huyo watani wa jadi ya.
Sasa Idris alichokiposti kwanza ameweka kwenye Instagram yake akasema hivi: nimejaribu kuiprocess picha ya Billnass kwenye ile app ya kufanya uwe mzee, ikaniambia tafadhali weka picha ya kijana.
Kobe nakataa kabisa.
Kwa maana Billnass wa sasa hivi huyu tunamuona ni mzee.
Mzee tayari.
Kwa yeye tayari ni mzee, ana shida ya kwenda kujibadilisha huko kwenye
Unajua mzee bwana ukimuingiza katika hii application hii anakuwa mzee zaidi.
sema yeah. Sema Idris bwana, Idris hapa katoka kama babu kweli?
Kama yani unajua Idris hapa tumpe jina gani unajua?
Ha? Oh.
Mzee Mwadini.
Mwadini.
Mwadini Idris mzee Mwadini, lichapita hilo.
Sawa. Ha, kuna hii ya Diamond Platnumz. Diamond sema kapiga hii, wamechukua picha ya kibisho sana, like ingawa nini matatu nini.
Yeah. Japokuwa ni babu naye hatumwachi, lazima tumpe jina.
Kama vizee fulani vya kwenye movie vile vina movie fulani za nini si za Kichina vinapiga piga makumfu.
Yeah. Mwaruga Diamond.
Eh?
Mzee Mwaruga.
Mzee Maruga.
Mwaruga.
Haya. Harmonize. By the way, Harmonize bwana, hadi Sara mwenyewe alishare hii picha kwenye Instagram yake.
Yeah.
Alafu alishare Harmonize akajitengeneza naye mwenyewe Sara.
Harmonize mzee Lusonge. Lusonge.
Ah, sema hii noma sana Harmonize, hatari sana.
Sema unajua nini shida hizi picha? Of course sura zao zilivyo za kizee, sema wako kama matuzi fulani hivi.
Yeah. Haya, kuna hii hapa ya V Money, V Mtonyo, V Pesa.
Vimane, Bibi Kigudi.
Bibi Kigudi.
Bibi Kigudi Vanessa Mdee. Yaani hii picha inavyoonekana.
Kwa sababu Mnyamwezi sana ndo amempa jina la Bibi Kigudi ni?
Bibi Kigudi.
Eh? Anyways, haya kuna hii ya huu wa kazi, kuna ya Nandy. Nandy by the way hata mwenyewe alipost kwenye page yake.
Alafu unajua nyingine hii. Iko moja ambayo aliposti pia.
Hii nyingine na alipost yeye hapa, ngoja nikuoneshe. Hii ni picha ambayo imepostiwa kwenye page nyingine za walimwengu huko Instagram.
Yeah.
Sasa ya Nandy by the way iko hapa. Iko hii hapa. Alipost akasema face up challenge. Haya, hawa wabaya enzi za uzee. Okay, kuna nyingine sasa. Nyingine. Asa, kuna picha moja imenichekesha sana hapa. Sawa.
Ya nani?
Ah, no, ya Nandy.
Nandi namtafutia jina hapa Nandy.
Ah, tafuta jina la Nandy.
Takalomfaa, unajua lazima kidogo ukiangalia sura yake unamtafutia na jina ambalo vitaendana.
Anyways, hiyo hapo ya Nandy, nadhani mnaiona hapo, mnaitazama picha ya Nandy.
Tunampatia jina au sio?
Twende.
Nandy tunamuita Bibi Majisu.
Bimajisu.
Majisu Nandy.
Ah, sawa.
Limepita hilo Majisu. Kwa jinsi alivyo ukiangalia sura yake, mikunjo mikunjo ile Bi Majisu.
Yeah.
Umeona?
Aya, kuna watu sema kama wamejipendelea hivi. Mwangalie Pierre.
Sasa Pierre bwana.
Babu Pierre.
Pierre alivyo kama Museveni.
Mzee.
Kama Museveni alivyo kwa mbali yani.
Bwana noma kweli.
Kajipendelea Pierre.
Hamisa Mobetto. Hamisa unamfananisha mpaka kuna bibi anafanana naye.
Mzee. Kama Celine Dion eh?
Ah.
Eh?
Hamna.
Bibi gani?
Kuna bibi moja hivi, yani afu unajua wanafanana sana na watu wa movie movie.
Yeah, unajua Hamisa nishaona.
Hujaiona sura hiyo kwenye movie?
Hamisa sura yake ilivyo ni nyembamba fulani hivi, ni unajua sharp. Na mara nyingi katika filamu watu ambao wako yani wana face ambazo ziko sharp wanakuwa poa sana katika nani ya filamu.
Yeah.
Kwenye uhusika mtu ambaye ana sura ambayo iko sharp, sio pana. Sura kidogo ambayo nyembamba, anakuambia katika filamu anakuwa poa sana. Umeona?
Sasa kuna watu wametengeneza by the way picha ya Billnass hapa. Baada ya Idris kumsema huyu ni touch.
Sasa kwanza before Hamisa sijampa jina.
Hamisa hujampa jina gani?
Sara Maikondo.
Ha?
Sara Maikondo.
Sara Maikondo.
Sara Maikondo.
Sara Maikondo. Bah?
Hamisa Mobeto.
Ah, sawa. Lina.
Lina iko vizuri japokuwa si mzee sana.
Gosio mzee. Anyways, by the way guys, nadhani hizo ni baadhi tu ya picha ambazo zimesambaa sana huko social media, na hata kama ulibahatika kupita huko unaweza kuwa umekutana nazo hizo.
Yaani mzee sana hapo.
Mzee sana katika wote ambao ameonekana na sura ya kizee kabisa.
Katisha yani.
Kwangu mimi kura yangu ningepeleka kwa kuna Dazan na Majizo.
Majizo.
Tena Majizo. Majizo ndio imekolea kabisa na Alikiba.
Alikiba
Yaani Alikiba wamepatia ni wamemwedit sura fulani hivi ya kizee kabisa.
kizee fulani mzee mwenye busara zake.
Yeah. Sure.
Kwa warembo hao.
Nandy.
Na nani bibi?
Nandy na Hamisa.
Nani ndiye bibi? Ya, katika hizi picha lakini.
Katika hii picha Nandy na Hamisa.
Nani bibi?
By the way, naamini hata wewe vile vile una mtazamo wako. Weka kwenye mtazamo wako hapo tuambie ni picha gani ambaye ama sura gani ambayo unaona inaweza kidogo ikaendana hata ikija kufika uzeeni.
Unajua zile.
Itabidi baada ya hapa mimi na wewe sasa tujifanye na sisi.
Sisi tunawaahidi no, kwenye IG Life ijayo.
Alafu tutatupia katika group. Itaonyesha.
Kabla mwanzoni mwa show sisi tutaweka sasa, maana tunataka wote wamalize kwa sababu sasa hivi ndio vijana tuliobakia.
Yeah.
Wakishaisha wazee wote huko Instagram, sisi tutakuja tutafanya old face challenge yetu, afu tutaiweka hapa hapa kwenye IG Life ijayo, au sio?
Unajua mimi nimekaa nikawaza kitu kimoja kwamba ndugu yangu tu ya nini wewe, kwa nini wewe nini ile nikisha kuzeeka, nikishazeeka nitavaga hili.
Nini sasa hiyo? Sasa umeweka nyoka huko makoti ya mababu.
Mimi nawaza siku moja ndugu yangu ukizeeka utakuwaje? Ukishakuwa mzee. Yaani nakuvutia picha yani.
Tatizo hili.
Ukishakuwa mzee utakuwaje?
Hili tatizo hili.
Yaani nawaza yani.
Koti umetoa wapi kwanza hili?
Hili lipo tu.
Maana koti lina la kibabu. Wewe unavaa makoti kama haya?
Na mjukuu wangu najaribu kuvuta vuta kidogo. Unaona mazoea, unajua sema jenge mazoea. Yeah, sasa wao sio wanajiedit kwa wazee. Mimi nimeanza kuandaa mazingira.
Ah, ushaanza kujiandaa mazingira ya uzeeni kabisa.
Yeah, mazingira ya uzee nini.
Ah, sawa sawa.
Wewe unaonaje mjukuu wangu?
Naona salama.
Tafute demu.
Gazeti halijageuka babu.
Alijageuka.
Shikamoo babu.
Maraba mjukuu wangu.
Babu unatetemeka sana babu.
Katafutie demu.
Unasema?
Katafutie demu mjukuu. Unasema unajua ng'ombe azeki maini.
Babu unataka nini babu?
Ng'ombe azeki maini wangu.
Kwa unataka tukutafute demu?
Alafu nini? Unajua mavi ya kale hanuki. Hata ni ya ndugu yangu.
Babu kijana huyo.
Yeah.
Anyways guys, weka mtazamo wako kwenye sehemu ya comments hapo tuambie wewe unaonaje, nani katisha kwenye hizo sura, unaelewa zile.
Yep.
Alafu sisi tutapita na comments zako kwenye IG Life ijayo, tutaruka na jina lako kwa sehemu ya shout out, kwa maana kwamba tutakupa shout out. Mimi naitwa Chris Favors, anaitwa Esco Donald. Hii ni SNS, show ni IG Life ambayo inakujia kila Jumatano na siku ya Jumamosi.
Yes, up.
And of course kwa leo Jumatano hatuna la ziada, tukutane kwenye show nyingine Jumamosi. Tunawamisi sana. Point ya msingi ni kwamba kwa wewe ambaye unatamani kuingia kwenye group letu la IG Life, tunakukaribisha sana sasa hivi. Namba kama unavyoiona hapo chini, tuma message, sisi tutakuadd kwenye group moja kwa moja. So acheni mambo ya kusema sisi mnalalamika, tumeni message zenu kwenye hiyo namba, mtaadiwa moja kwa moja.
Yeah.
Ukituma message, tuma na picha yako na jina lako. Sisi hatuna hiana, tunakuwa kwenye group letu la IG Life, au sio?
Utakosa utamu, kuna kitu special kwa ajili yenu. Sasa wewe yeah.
Utakutana na Babu Esco. Babu Esco utamkuta huko, au sio? Chris Favors, Esco Donald, see you guys next time. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii at Simulizi na Sauti Instagram, Simulizi na Sauti Facebook, SNS Tanzania Twitter. Mimi natumia Chris underscore Favors, anatumia Chris, I mean Esco underscore Donald.
Mimi naondoka bwana.
Ah, kweli bwana babu.